Basi kocha anasema watapunguza uwanja, manake wanakwenda kucheza kwenye nusu ya uwanja, sio wawe na eneo dogo la kucheza mpira.
Yes.
Ina faida kiasi gani na ina athari kiasi gani? Athari hasi.
Yani faida ni watakuwa na idadi ya watu na umemsikia vizuri. Yani wanachohitaji ni hiyo kuwazidi Young Africans kwenye idadi ya watu. Eneo lenye watu wawili tunakuwa watu watatu. Tuna faida ya mtu mmoja. Kwenye sehemu yenye watu watatu tutakuwa na watu wanne. Ila madhara ninayoyaona ikitokea Young Africans wamefanikiwa kuvuka tu huo mtego, umetengeneza gap kubwa, watu watakuadhibu kwa sababu tunazungumza unacheza na timu ambayo wana uwezo wa kutumia hizo nafasi ambazo wakatengeneza, na kwenye mchezo wa kesho nategemea kuona nafasi nyingi zaidi zikitengenezwa, na kama watu wanaweza kutengeneza nafasi 5 mpaka nafasi 6, it means mazingira ya kufungwa pia yanakuwa yanaongezeka. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu cha kwanza yeye mwenyewe anaamini kabisa kupata matokeo ndani ya moyo wake, kupata matokeo ni kazi ngumu, ila inawezekana. Njia pekee tupunguze idadi ya magoli isiwe kubwa kiasi hicho, kwa sababu ukitaka kupishana na Young Africans, ukitaka kupishana na Simba kwenye timu ya daraja kama la Copco na watu wengine, kuna madhara yanakuja kutokea. Kuna msimu Dar City aliokota karibu chuma 8. Ni kwa sababu alikuwa anaamini anaweza akapishana na Simba. Matokeo yake Chama akitani akigeuka kaona shimo kapasia, watu wameweka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona huo ugumu wa mechi, na ndio maana mwalimu ameamua kuupunguza uwanja, wapate eneo dogo ambalo pia wenyewe wanaweza wakapiga hizo pasi kutaka kuondoka kwenda kwenye goli la Young Africans. Wao kipindi ambacho wamepoteza mpira tunaweza kudefend pia kwenye hilo eneo dogo, kwa sababu Young Africans hawawezi kuja kucheza watu wote 11 pale. Lazima wachague watu wa kuja kucheza na wakiwa wametengeneza pia backup mzuri endapo watapoteza mpira. Unajua kwenye timu zenye madaraja kama haya wamekuwa wanategemea sana wachezaji wenye kasi. Kwa sababu yes, kwa sababu ndo silaha yao kubwa, kwa sababu lazima wewe ukae nyuma, uwe second team, uanze kusubiria hizo counter attacks zinazokuwa zinatokea, usubirie kwenye hizo transition, ikitokea umepata mpira kwenye eneo ambalo ni karibu zaidi na goli, kitu gani unaweza kukifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo pia naamini Young Africans watakuwa wanachukua hiyo tahadhari, kwa sababu wanajua kuna kipindi hapa Simba alikuwa anafungwa na timu za madaraja ya kawaida kabisa na anaondolewa kwenye mashindano kwa sababu ya kujiamini kupita kiasi kwamba tunaweza kubato na tutamfunga tu.
Yeah.
Matokeo yake watu wanakupata kwenye counter attack mara mbili, mara moja wameka kambani, wanaamua kukaa wote kwenye eneo lao la ulinzi, wanakaa kwenye box, piga unavyoweza wewe, watu watushambulii tena, tumemaliza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi naamini pia Young Africans watakuwa wanatengeneza mpango wa namna ya kuzuia endapo ikitokea tumepoteza mpira kwenye mazingira haya, kitu gani tunakifanya. Kwa hiyo sitegemei kuona pia idadi kubwa ya watu ikiwa inaenda kwenye goli la Copco. Kwa hiyo naiona sababu ya mwalimu kwa nini anataka kufanya uwanja kuwa mdogo ni kwa sababu ya quality ya wachezaji wa Young Africans na quality ya wachezaji wake yeye alionao. Kwa hiyo kikubwa ni wao tu kwenda kujitoa dakika zote 90, hata kama wakifungwa sidhani kama itakuwa ni story kubwa.
Wakifungwa haiwezi kuwa story kubwa.
Itakuwa ni story kubwa tukiwa tunazungumza kuanzia chuma 10 na kuendelea, ndio itakuwa story. Ila umefungwa chuma 2, chuma 3, sidhani kama inaweza kuwa story kubwa. Ila story kubwa wanaweza wakaitengeneza wao kama watakubali kupambana dakika zote 90 na kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Story ndio itakuwa kubwa kuanzia hapo, kwa sababu ukichukua scenario ya Young Africans kuondolewa Champions League, chukua scenario ya Yanga kuondolewa kwenye CRDB, inabaki ni ligi kuu tu.
Yeah.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo story itakuwa kubwa, watu wametoka kwenye mashindano mawili tofauti ndani ya kipindi kifupi sana. Kwa hiyo naamini kwenye football inawezekana mtu yote kupata matokeo. Kwenye uhalisia ndo namna mazingira yanapokuwa magumu kwa Copco kwa sababu ya quality tu ya wachezaji na benchi la ufundi.
Na timu kama hii pia utakiwi kuidharau ukaweka ukabadilisha sana kikosi, na kama unabadilisha pale nje unaweka vyuma vipo vinachungulia, mambo yakiwa magumu wanaingia.
Na yani bado
Usipofanya hivyo wanaweza kapata kabao hivi wakaanza kuweka tena Yutong pale.
na uzuri wa hizi timu kubwa, yani leo Juma tunasema Stefan Aziz Ki acheze, atacheza Chama, atacheza Mkude. Yani bado kuna hiyo klasi ambayo hizo timu nyingine hawana. Yani ukienda hata Simba asipocheza sijui Ateba atacheza Mukwala.
Okay.
Unategemea unamweka nani anacheza? Asipocheza lazima tu kuna hiyo quality inakuwa inapishana na hizi timu za madaraja mengine. Kwa hiyo naamini nafasi ya Young Africans kushinda ipo kwa asilimia kubwa. Labda tu hiyo tunasema miujiza ya football itokee, watu wapoteane, watu wanaondoka na matokeo.
Okay. Siku ya Jumapili Simba nao watakuwa uwanjani ili tutalijadili vizuri zaidi hapo kesho, lakini wanacheza na timu kutoka Kilimanjaro. Unaijua eh?
Kaka, mmiliki wa timu tu, brother yangu Kinabo.
Ni brother yako kabisa eh?
Kaka, yani unajua ni timu nzuri, na unajua Juma ni timu nzuri kwa sababu gani?
Hii timu ni nzuri ama imekuja wakati mbaya?
Timu yao wana timu ya maveterani, wana timu ya under 17, wana timu ya under 15 na wana timu za wanawake za madaraja hayo.
Okay. Okay.
Yani kaka ni timu, mimi naamini ni moja kati ya timu ambayo tukizungumza kwenye mkoa wa Kilimanjaro zinafanya vizuri.
Hii ni timu kabisa.
Ni timu ya brother Kinabo, kuna timu ya kocha Eli ambaye pia ana timu inaitwa Moskiza, naye ana vijana wako pale. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekuwa zinafanya vizuri na kwenye mashindano mengi ya mkoa watu wakishaziona hizi timu tu wanajua kuna mazingira ya kufungwa, kwa sababu ni timu ambazo zimekuwa zinapata hao wachezaji kidogo na hiyo quality kubwa. Kwa hiyo naamini pia itakuwa ni mechi nzuri, na nitaenda kuangalia baadhi ya watu ambao mimi nimekuwa nao mtaani, tumecheza nao mpira mtaani na walipata pia bahati ya kuja kwenye kituo cha TFF hiki kilichoko Kigamboni.
Ndio.
Walikuja kwa ajili ya maandalizi ya timu ya chini ya miaka 17 Serengeti Boys. Ilitoa wachezaji 4. Kwa hiyo natamani kuona maendeleo ya yale ndugu zangu yamefikia wapi, kitu gani kinaendelea, bado wako kwenye timu au tayari zimeshafanyika move, wameenda mahali pengine. Kwa hiyo mimi naamini nakuja kuona ndugu zangu, pia nakuja kuangalia mpira mzuri.
Kesho ndugu zako, kesho kutwa ndugu zako hawa na wao wanaweza kukutana na chuma kama ulivyosema.
Yes. Kaka, kuepukana chuma na hizi timu kubwa ni kazi ngumu. Yaani unajua kinachowahukumu ni klasi ya wachezaji. Maamuzi. Unajua utofauti wa mchezaji mkubwa na mchezaji mdogo ni namna ya kufanya tu maamuzi. Kupiga pasi sidhani kama ni changamoto kwa wachezaji.
Yeah.
Sijui kutani sio issue ya msingi. Unatani wapi? Unatani kuelekea nini? Unapiga pasi kwenda wapi? Yaani we maamuzi yako ndio yanakutofautisha na hawa watu wengine. Kwa sababu ni timu ambayo naamini wamepitia kwenye hizi basics zote za football, wanazijua. How to receive, how to release ni vitu ambavyo wanaviweza. Unaachia wapi? Una touch ngapi ili ufanye maamuzi? Kwa sababu kuna maeneo hatuhitaji hata uwe na touch 10. Touch 2 tu mpira umetoka mguuni, watu tunaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni timu ambazo pia zinaendelea kutengeneza experience kwenye madaraja wanayoshindana nayo. Ukienda kukutana na pressure ambayo unaipata kwa Yanga, unaipata kwa Simba, kuna namna ukirudi kwenye ligi yako, kuna makosa uliyafanya, unaweza ukatumia kama advantage kwako kucheza na watu wengine, kwamba tunafanya makosa ya design hii.
Ndio.
Na kwa nini tulifanya? Kwa sababu watu walitumia njia hii kututengenezea makosa. Geuza kwako hiyo faida, peleka kwa watu wengine. Wakikosea unawaadhibu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa inawatengenezea faida, na upande mwingine ndo hasara yake ndo hiyo, unaenda unaokota gongo za kutosha, unarudi zako mkoani kwako vizuri kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.